Mambo Tanzania, karibuni tena kwenye kipindi chetu pendwa kinachoitwa Golf Update. Hapa tunakuletea taarifa kemkem kuhusiana na mchezo wa golf. Tunaanzia hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote.
Basi usisahau kupitia kwenye peji zetu pale Instagram tutatufahamika kwa jina la Golf Tanzania, Facebook tunajulikana kama Golf Tanzania, na pale Twitter
Tunaandika Medani TV pale YouTube.
na pale YouTube tunaandika Medani TV. Basi usikose kwa habari mbalimbali zinahusiana na mchezo wa gofu ukifika hapo kwenye peji zetu.
Karibuni sana. Kama tunavyofahamu, viwanja vingi vimeweza kufunguliwa, viwanja hivi vya golf, na wachezaji wameanza kuruhusiwa kuingia viwanjani na kuendelea na mazoezi, lakini wakiwa na utaratibu na sheria maalum
Taratibu zenyewe kama tunavyozifahamu ni taratibu za kupimwa au kabla ya kuingia ndani ya uwanja.
kabisa. Yaani unakuwa na thermometer ambayo inapima joto lako la mwili, lakini pia unakuwa na barakoa, na kitu cha tatu
Unatakiwa kuwa na glass ambazo hizo glass unaweza ukaingia nazo, ni muhimu sana, ama sanitizer unaibeba pale pembeni hapo chako au katika begi lako la gofu. Makedi, na pia tuwe makini tusisahau nini,
barakoa. Okay, sasa tuendelee na taarifa yetu ambayo ina mambo mazuri lakini ya kusikitisha kidogo ni kwamba wachezaji na wachezaji wasaidizi wapo baadhi wanaojisahau. Wanajisahau kwa namna gani? Wanakuta wanatumia vilevi kupitiliza. Yaani unakunywa kilevi ile, si unaona, yani unakunywa labda chukulie Jack Daniels zile cocktail. Yaani unakunywa kupitiliza.
kiasi kwamba hadi inafikia hatua mudi inapotea kucheza, mtu unaingia uwanjani ujiwezi
Hujiwezi, Yaani unajua ile baada ucheze unajikuta unafanya vituko.
vituko, yani comedy, yani uwanja wa gofu unageuka comedy
Comedy ya. Hali hiyo kwanza inapelekea unakosa maksi kwa wewe mchezaji, na pia unamuaibisha mwalimu wako. Kwanza unakosa maksi na pia unakuwa unajiaibisha wewe kama wewe. Haiwezekani mchezaji useme unaenda kwenye mazoezi alafu unaanza kulewa. Sawa, hatukatazi vinywaji kunywa, lakini kuwe na kikomo.
Kabisa.
Yeah. Kwa tumeanza kwanza na wachezaji.
Wachezaji.
Hivi kwa upande wa wachezaji usaidizi nao na hiyo tabia?
Sometimes inategemea na unajua tushatembea mimi na mchezaji wangu. Nataka wote tuwe akili moja. Unaona?
Kwa ndege wanafanana ruka pamoja.
Kabisa.
Hatari. Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji wasaidizi ningependa tu kuwashauri kwamba kitu kama hicho tusikubaliane nacho, na ukishamuona mtu mchezaji kashafikia katika hatua kama hiyo, unatakiwa nini?
Uwe makini.
Yeah.
Kikubwa jamani zaidi, kila mtu ana majukumu yake. Wewe mchezaji, fanya majukumu yako, fanya mazoezi vizuri ili uweze kupata ushindi, na ule ushindi ambao unaupata unakujengea sifa wewe na unaijengea sifa nchi yako pendwa.
Kabisa. Kabisa.
Ila kwenye segment ya pili tuko na kipindi chetu kinachoitwa Kona ya Kedi.
Na kama tulipoishia katika kipindi chetu cha Kona ya Makedi, tuliangalia makedi matajiri top 5 duniani, yani makedi wanaoshika nafasi 5 kwa kukamata mtonyo mrefu duniani. Kazi ya kedi bwana sio kazi ya mchezo mchezo. Unajua ukiheshimu kazi yako na kuipenda basi ina kipato kikubwa sana. Ila hapa duniani tukaona top 5 za makedi ambao wanapokea pesa ndefu kuliko makedi wote duniani, na tukaona kedi wa kwanza, tukamuelezea, tukamzungumzia, tukajua ni kwa nini anapata mtonyo mrefu kiasi hicho na ni nani huyo anayemlipa na kwa sababu zipi. Basi leo tuende kwa kedi wa pili ambaye naye ana mtonyo mrefu, akitoka yule wa kwanza Fitzgerald, wa pili wanajulikana kwa jina la Austin Johnson. Austin Johnson huyu ni kedi aliyeshika nafasi ya pili kwa makedi wote duniani, anayepokea mtonyo mrefu kuliko makedi wote. Huyu Austin Johnson anaonekana ni kedi msaidizi wa mchezaji anayejulikana kwa jina la Dustin Johnson. Austin Johnson na Dustin Johnson majina hayo kama yanaendana. Hawa watu bwana ni ndugu, ni mtu na kaka yake, wanafanya kazi pamoja kwa kushirikiana, wanapendana in short. Katika harakati zao za mchezo wanapenda mchezo wa gofu, wanafanya kazi kwa kushirikiana, wanafanya kazi bila kutengana. Austin Johnson anaonekana ni kedi mmoja mwaminifu sana. Ukisoma historia yao pale Instagram unakutana na kila kitu kinakueleza kwamba yule kedi ni mtu mwaminifu sana.
Na pale mnamo mwaka 2013 tunaona Dustin Johnson aliweza kujipatia ushindi wake sambamba akiwa na kedi wake Austin Johnson. Katika mashindano ya USA Open Champion tunaona mwaka 2013 Dustin Johnson alichukua ushindi.
Okay, naweza kukupa mfano wa baadhi ya wachezaji ambao wanapenda kutumia vilevi. Kuna huyu Johnny Dali, huyu anapenda kutumia cocktail na pia anapenda kutumia vodka. I mean kwamba anasema yeye anapenda kutumia iced tea and vodka kwa sababu anaona yeye akitumia hivyo vinywaji vinamfanya anakuwa comfortable na vinamfanya pia anakuwa anafanya vizuri. Kwa upande wake anaamini kwamba kilevi kinamsaidia yeye kufanya vizuri, lakini kuna wale ambao wanazidisha. Nitakuonyesha pia ukizidisha, na ukizidisha kuna madhara. Tuambizane hapo kwenye page yangu kama kawaida, Facebook na Instagram unaandika Golf Tanzania, unaandika Medani TV kwa Twitter na YouTube. Taarifa zote zinakufikia pale. Dondosha maoni yako ukiniambia kuwa je, ni sahihi kwa wachezaji na wachezaji wasaidizi kutumia vilevi wakiwa wanafanya zile pashapasha za kuingia kwenye viwanja au sio sahihi? Na wao wanakunywa kwa kiasi gani, sana au kidogo? Dondosha maoni yako, nitasoma live. Tukutane kipindi kijacho.